Jana bana niliripoti story ya Harmonize kufurahishwa na kile alichokisema Lukamba kuhusiana na ngoma yake ya Single Again, lakini pia ye mwenyewe akampa ushauri kwamba ukiumizwa yabadilishe yale maumivu kuwa biashara, akiwa na maana ya kwenye muziki wake. Unaona, labda sasa hivi na yeye Harmonize anamuona mbali Lukamba kwenye upande wa muziki, lakini sasa kwa upande wa Mange Kimambi yeye anaona anachokifanya Lukamba, lakini anamtaka achague kitu kimoja anachokifanya ndo astick na hicho kitu. Sio kwamba leo mpiga picha, kesho muigizaji, kesho kutwa msanii, kesho kutwa DJ, msanii wa kuimba I mean, kesho kutwa DJ anasema hiyo sio sawa, au kama vipi amtafutie mwanamke amlee, maana yeye ni kijana mzuri kweli, anapaswa kulelewa, hapaswi kukaa kwenye dhiki. Ila hizi za leo kawa huyu, kesho yule, Mange Kimambi hazimpendezi. Sasa Lukamba alijibu pale chini, alivyojibu Manara pia alikuja kureply pale chini. Oh, mambo ni mengi, mambo ni mengi. Karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. I'm your girl Sarafina Jerry. Of course, mimi ni Binto Jerry na niko hapa kukupa hii story. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa dada wa taifa mwenye anajiitaga Mange Kimambi, yeye ameposti a video clip ya Lukamba akiwa anaigiza kwenye tamthilia moja, anaitwa John kwenye hiyo tamthilia. Mange akaandika caption ndefu inayosomeka hivi: pambana mdogo wangu, bila hela uta akaweka neno ambalo aliliwekea nyota nyota, akasema mjini. Anasema Sesi ndo huyo, keshastuka, pesa zake za Dubai pot pota siku hizi anaweka benki, hataki kuhonga tena. Ila sasa chagua kitu kimoja usimame nacho, ukue nacho. Huoni dadako nimepambana na umbea mpaka finally umenitoa. Sasa wewe leo mpiga picha, kesho mwimbaji, kesho kutwa mwigizaji, kesho yake DJ, mshika yote. Yaani unatapatapa, akiwa na maana mshika yote ukosa yote, au mshika mawili mmoja umponyoka. Anasema yani unatapatapa, tuliza akili dada yako, sitaki ufanywe mambo mabaya mjini. Kama unahitaji capital, yani mtaji, ili usimame na kitu kimoja, niambie, mi sinaga adui wa kudumu. Au kama vipi nikusaidie upate demu mwingine akulee, au kama vipi nikusaidie upate mwanamke mwingine akulee. Unajua we mzuri, unastahili kulelewa, haki vile we mweupe ujue, sio rangi ya kuishi kwenye dhiki hiyo. Afu akaandika inafutwa. Sasa hapa chini Lukamba akaja akamjibu, aka comment kwa maana ya kile alichokiposti Mange alikiona. Lukamba naye akaja kuacha comment yake hapa. Lukamba akaandika hivi: nakutaka wewe, si umeshapata pesa? Si unajua vile napenda mifupa kama yako. Akamtagi Mange Kimambi hapo hapo kwenye kucomment. Afu akasema eti baby, akaweka emoji ya love. Afu akasema yani Lukamba, Lukamba, mbona wasanii kibao wanaigiza hamsemi? Makalio kama ndimu. Haji Manara akajibu hapa, wai ndimu, akacheka. Kacheka afu akasema wai ndimu, yani kwa nini ndimu? Kwa nini useme makalio kama ndimu? We Mange si akaona. We akaja hivi, huyu Manara mi ananitafuta nini? Yani mi kuambiwa nina makalio kama ndimu ndo kafurahi. Ye mbona hamiliki mwanamke mwenye makalio makubwa? Mwanamke mwenye makalio alimkimbia faster sababu hana uwezo wa kumiliki mwanamke mwenye shepu zile. Anasema size yake ni kina sisi wenye vindimu ndo anaweza kutumiliki, na anasema na vizawadi vyake vya Raum. Raum ni gari eh? Nafikiri alimpa mkewe hii gari. Basi Mange kamtia linki hiyo hapo. Anasema sasa mi na Ruby tuna utofauti gani huko nyuma? Rubina yule mke wa Manara. Anasema akinicheka mi vikalio vyangu si kama anamcheka na mke wake. Sijapenda kwa kweli. Alafu na we Lukamba, nilikuposti kama kukubipu ili unichambe nirushe bomu lako, ila sasa umenijibu kwa upole mpaka nitaposti umbea wako kwa shingo upande. Haya jamani, tulaleni, asubuhi mtaamka na habari ya Lukamba. So yeah, Mange Kimambi na Lukamba bana, wao wanakuwaga na mambo yao. Yani leo utaona wamekosana, wametupiana kijembe hiki, kesho utaona kile, lakini ndo hivyo, wako sawa bana, wako sawa. Ila ndo hivyo, kuchele kuchele huko Instagram, kuchele bana. Mange Kimambi, Lukamba huko Manara. We, fahamu mchezo. Bana, mimi nimeenda bana. Kama una comment yoyote hapo chini ni sehemu yako ya kuiacha. Bye.